بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika siku tukufu ya Ijumaa, tukiwa kwenye ibada tukufu ya swala na khutba ya Jumaa, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie min almaqbulin. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maovu yetu na madhambi yetu atusamehe yote insha Allah ta'ala. Wale ambao kwamba ni wagonjwa waumwa hapa na pale, wamesafiri kwa matibabu, Allah subhanahu wa ta'ala apatie shifa. Waliotangulia mbele ya haki, Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu. Ndugu zetu wa Palestine na Sudan, Allah subhanahu wa ta'ala apatie amani na utulivu, na kila alipo Muislamu au binadamu ana shida, Allah subhanahu wa ta'ala amjalie amani na utulivu. Ikhwat al-iman, tumezungumza katika khutba iliyotangulia fitna kubwa ya Dajjal, tukiwa tumekamilisha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyetuambia fitna tatu ambao kwamba ataokoka nazo atakuwa ameokoka. Ya kwanza ikawa ni kufariki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fitna ya pili ni kuuawa kwa Saidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa ardah, na fitna ya tatu ni kuja kwa Dajjal. Ama tuseme kuja kwa Dajjal, tuseme kuwepo kwa Dajjal. Manake Mtume sallam hakusema kuwa Dajjal yani atakuja peke yake, akasema kuwa Dajjal tayari yuko. Kwa hivyo leo tutazungumza katika maudhui yetu vipi Dajjal yuko na Dajjal mfumo wake ni upi katika kufanya udanganyifu. Tumesema sisi kuwa maana ya Dajjal yatokamana neno Dajjal, ad-Dajjal. Ad-Dajjal ni udanganyifu, ni urongo, ni kudhihirisha batil kwa sura ya haki, kutoa false promises na kueleza haki kuwa ni batil na batil kuwa ni haki. Kwa hivyo tutaeleza mfumo wake, ama tahadhari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza namna gani itakuwa udanganyifu ukitokea na sample zake na watu ambao kwamba watakuwa wakitumikia manhaj kama hii. Tumesema kuwa katika ulimwengu huu kuna manhaji mbili tangu Allah subhanahu wa ta'ala aumbe ardhi kama hii. Manhaji ya kwanza ni ya Adam alayhi salam ambao aongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, manhaji ya utumwa wa Mungu subhanahu wa ta'ala, manhaji ya kukubali amri ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Na manhaji ya pili ni ya Ibilisi ya kukataa amri ya Mungu subhanahu wa ta'ala na kufanya uharibifu duniani. Manhaji ya Adam ni kuleta maendeleo, kuleta amani, kusimamisha khilafa ya Mola subhanahu wa ta'ala, alipomwambia wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wakawa mwalimu wa kwanza Adam katika sura ya dhahir, na sura ya batin ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upande wa pili kiongozi ni Ibilisi. Wakawacha wanafunzi na wanaoendeleza, akaacha Adam alayhi salam, akamwacha Qabil, Habil, akamwacha Habil ambaye kwamba akawa ndio mwenye kueneza manhaj ya amani, manhaj ya salama, manhaj ya ubuwa. Ibilisi akaacha Qabil ambaye ni mtoto wa Adam, lakini akamshawishi akawa akaweza kumua ndugu yake kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kupenda cheo, kwa sababu ya kupenda umimi na ubinafsi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa yeye ndio amir na qaid katika manhaj hii ya haki, na huyu akawa ana manaibu wake akiwemo Adam mpaka Isa alayhi salam.
Na Nabii Isa alayhi salam ndiyo atakayekuja kumpiga vita Dajjal na kumuua. Na leo twaishi katika imma hali ya Nabii Isa alayhi salam ama hali ya Dajjal. Ima wamtumikia Nabii Isa kwa kuandaa mambo ya kheri na amani na maendeleo duniani, ama wewe waishi ukimtumikia Dajjal kwa kufanya uharibifu na udanganyifu na uovu na upotofu katika ardhi kama hii. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieleza namna gani watakuja watu wakiwa wao wazungumza kama kwamba ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazungumza kama ambaye kwamba wako upande wa haki, lakini kihakika wao ni wafuasi wa Dajjal. Asema sallallahu alaihi wasallam, yakunu fi akhiri zaman, itakuja katika zama za mwisho, dajjaluna kadhabuna. Dajjaluna, watu wadanganyifu, warongo. Na tumesema ukisikia dajjal ni kama kadhab, ni sifa mubalagha kuwa huyu ni mrongo sana. Ile sifa ukiona ina sigha ya dajjal, kadhab, ni sifa kuwa huyu katika hii sifa amepata PhD na zaidi yake. Akasema dajjaluna kadhabuna, watafanya nini hawa ya Rasulullah? Yuhadithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Hawa watu watakuja watawaeleza mambo yale mambo, maanake yuhadithun waweza kufasiri kuwa hadithi za Mtume Muhammad sallam, na waweza kufasiri kuwa ni maneno. Watawaambia maneno yale maneno babako, mamako, wazee wenu wala nyinyi hamujawahi kuyasikia maneno, maanake mapya mwanza kuyasikia. Yani kwa mfano, ili fahamike vizuri, wewe miaka yote wasikia mtu kufunga Rajab yafaa, atakuja mtu akwambia hakuna kufunga Rajabu. Wewe miaka yote wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe miaka yote waenda Madina kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye atakuja atakuletea maneno hayako katika dini kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ulama alokuwa. Yani yuhadithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, maneno wewe hamujawahi kuyasikia wala wazee wenu hawajawahi kusikia. Sisi wajua wazee wafunga kuanzia mwezi unaofuata Rajab atafunga, Shaabani atafunga yote, Ramadhani afunge yote, na 6 Shawwal afunge siku 100 takriban. Na hiyo amepokea kwake kwa babake ama mamake, mpaka ukisikia ilipotoka kwa sahaba na salaf. Leo atakuja mtu bana, hakuna kufunga saumu hiyo. Mtume asema, ashatuambia yakunu fi akhiri zaman dajjaluna kadhabuna, warongo. Lakini hawasemi ikiwa ni warongo, watasema wao ni ahlus sunna. Watakuja kwa njia kwa hii sunna, badala ya kufunga atakwambia sunna ni kuacha kufunga, sunna ni kumswalia Mtume, atakwambia sunna ni kuacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dajjaluna kadhabuna. Na hapa tukizungumza katika mazingira ya Uislamu, ukitoka waliokuwa ahlul kufri watakwambia kuwa maendeleo ni kadha, maendeleo ni kadha, LGBT ni kadha, yani maneno ya upotofu wakileta kwa sura ya kuwa ni ukweli. Mtume akatutahadharisha, fa iyyakum wa iyyahum, ole wao na ole wenu, musiwafuate wakawapoteza nyinyi. Yakunu fi akhiri zaman dajjaluna kadhabuna, watu waongo wadanganyifu. Yuhadithunakum bima lam tasma'u antum wala abakum, watawaletea hadithi, ima hadithi ile ilikuwa haipo, watawaletea hadithi ya kutunga, ama watawaletea hadithi kwa tafsiri ambazo ilikuwa haziko kwa salaf, tafsiri ya wao, fahamu ambao ni saqim, fahamu ambao ni gonjwa, watakuletea kuwa hii ilikuwa yamaanisha hivi. Moja, ili ufahamu tu kuwa kuna ugonjwa kwenye kufahamu na uchache wa elimu mara nyingine ni mbaya kuliko kukosa elimu. Alikwenda akasoma kitabu cha Sahih al-Bukhari. Katika kusoma kile kitabu asoma hadithi, hadithi yaeleza kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletewa mtoto mchanga.
Kisha fawadaahu ala hijrihi, Mtume akamweka yule mtoto juu ya mapaja, kiweo chake. Fabala alaihi, hadithi yasema nini? Fawadaahu ala hijrihi, amemweka juu ya mapaja. Fabala alaihi, akamkojolea. Akasema bana, Mtume mkojolea mtoto. Tufahamiane vizuri eh? Akasomesha hadithi ya tafsiri kuwa Mtume amemkojolea mtoto. Yani wewe akili zako timamu, Mtume Muhammad sallam sayyidu ahlu tuhri, mtu tahara, aletoe mtoto amkojolee. Fabala alaihi, Kiarabu akashindwa kuregesha dhamiri mahali pake, ilikuwa yule mtoto alipowekwa pale ndo akamkojolea Mtume, ndo ikaja farasha alaihi alma, akafanya ile najasa mukhaffafa, akawa hakuenda kufua ile nguo, akanyiza maji peke yake. Lakini kwa sababu ya elimu chache na kuwa shekhe wake ni kitabu, hana mwalimu, akaona kuwa huyu Mtume alipoletewa mtoto akamkojolea yule mtoto sallallahu alaihi wasallam. Na mifano mingine hatuwezi kutaja hapa, lakini nje hapa mifano ya kuonyesha namna gani mtu hatari kukimbia kwenye kitabu kutaka kufahamu mwenyewe ikiwa huna shekhe sawa sawa kueleza. Kwa hivyo yuhadithunakum, wanawaeleza maneno ama tafsiri ya maneno ya Mtume ambayo kwamba hayakuwa sawa. Kwa hivyo tujitahadhari sana. Mtume SAW sallam kutuendeleza kututahadharisha na watu kama hawa, akatuambia sayati ala nnas sanawatun khaddaat ama sinina khaddaat, watu watafikiwa na time, miaka ambayo kwamba khaddaat, imejaa hadaa, udanganyifu imekuwa ni kawaida. Akasema Mtume katika zama hizo, yukadhabu fihi sadiq, yule ambaye ni mkweli ataitwa mrongo. Wayusaddaqu fihi alkadhib, yule ambaye kwamba ni mrongo ataonekana ndio mkweli. Wayutamanu fihi alkhain, yule ambaye kwamba ni khain ataonekana ndio mwaminifu. Wayukhawanu fihi alamin, yule ambaye ni mwaminifu ataonekana kuwa ni khain, yani vice versa. Mrongo utamwona mkweli. Manake ile teknoloji na ulimwengu itakuletea kwa mrongo ndo mkweli, mkweli ndo mrongo, mwaminifu ndiyo mdanga, ndio mwenye khiana, na mwenye khiana akaonekana kwa mwaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama hizi akasema, wayatakallamu fihi ruwaibidha. Ubaya zaidi tena katika wakati huo watazungumza watu wanaoitwa ruwaibidha. Mtume akaulizwa, waman ruwaibidha, ni nani hawa? Akasema arrajulu alami attafih, mtu ambaye kwamba hana mbele hana nyuma. Maanake siku hana pesa, maanake katika elimu ya dini hana mbele hana nyuma. Yatakallamu fi amri al-amma, kisha azungumze, inuke azungumze, atoe fatwa, atoe maelezo kuhusu dini, wala hana aliposoma wala hana aliposomesha. Akizungumza fulani ataonekana ni mrongo, akizungumza mrongo ataonekana ni mkweli. Anayeamrisha mema ataonekana amrisha maovu, anayeamrisha maovu ataonekana amrisha mema. Na tuko zama kama hizi, asema yukadhabu fihi sadiq wa yusaddaqu fihi alkadhib wa yu'tamanu fihi alkha'in wa yukhawwanu fihi alamin. Wa yatakallamu arruwaibidha, akasema arrajulu tafih yatakallamu fi amri al'amma. Kueleza zaidi hii hadithi, tusikie hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kaifa bikum, Mtume atuambia vipi nyinyi. Angalia haya yote ni Dajjal eh? Mkifika na manake hawa wote wanaofanya mrongo kuwa mkweli, si Dajjal ndo wa kwanza mrongo mkubwa, anayefanya pepo ikawa ni moto, moto ikawa ni pepo, anayefanya riziki ikawa ni chakula, njaa ikawa ni riziki, kwa riziki ikawa ni njaa, njaa ikawa riziki. Asema Mtume, kaifa bikum, vipi mkifika situation idha fasuqa fityanukum, watoto wenu wakawa wametoka out of control, hauna control ya watoto wako, huwezi kumdhibiti mtoto na simu wala na mtaa wala na michezo wala na masomo, yani mtoto yuko out of control, wewe huwezi kusaidia chochote kwa malezi ya mtoto wako. Na tuko zama hizo, sio? Kaifa bikum idha fasuqa fityanukum.
Watagha nisaukum, na watoto wenu wakawa ndio wanawake wenu ndio wamewatawala. Na ukitaka kujua hii, ngoja harusi. Ukitaka kujua mwanamke ndio mwenye kutawala, ngoja harusi utajua. Zoka wewe ni ustadhi, ni imamu, lakini harusi itafanywa utake usitake, ngoma itachezwa, ngoma zitapigwa, kesha itafanywa, na utafanywa na inadi kama wewe ni ustadhi. Si wewe ujifanya ustadhi, itakufanyia kusudi harusi yako. Imekuwaje mwanamume akashindwa kuconsole harusi ya mtoto wake? Tunasema kaifa bikum idha tagha nisaukum, wanawake ndio watakuwa wenye amri. We baba, nikaha ishaisha, mengine tuachie, uwe sufi uwe salafi. Wala kwa watu wengine wajua tashaddud kwenye maulidi peke yake ni bid'a, lakini yeye yule mwenye kupinga, wallahi mtoto wake akioa, msichana wake akiolewa, hawezi kuzuia ngoma nyumbani kwake. Wako wawili watatu, lakini nazungumza kwa jumla. Yeye atakuwa mkali kwenye nikaha kusoma maulidi, lakini nenda holini kule kufanywa nini? Nenda kwenye holi, kutaingia mainfluenza, sawa, kutaingia, nasema kusudi influenza manake kuwa ni virus hizo influenza. Wataingia watu ambao kwamba hawafai kumuona binti yake, watafanya machafu, atakwambia bana, tumeshindwa. Ameshindwa na mke pale msikitini, mke hakuweza kumshinda kuzuia swala ya Mtume, ikaonekana ni munkar, yale mengine yakaonekana tumeshindwa sisi, hana console. Kaifa bikum idha tagha nisaukum, akasema, akaulizwa itakuwa hivyo? Mtume akasema wa ashaddu min dhalika, na zaidi ya hayo yatakuwa vipi? Yatakuwa gani? Kaifa bikum idha lam ta'muru bil ma'rufi wa lam tanhau 'anil munkar, vipi mkifika wakati waona baya hukatazi na waona jema na huamrishi. Akaulizwa aw yakunu dhalika, itafika hali hiyo? Akasema wa ashaddu min dhalika, na zaidi yake, sio kutoamrisha tu. Akasema mtafika wakati mutaona ma'ruf ni munkar. Kaifa bikum idha ra'aytumul ma'rufa munkaran wal munkara ma'rufa, ukaona ma'ruf kitu kizuri ukakiassume ni kibaya, au ukakipa judgment kwa hichi ni kibaya, na kile kibaya ukakijudge kwa ni kizuri. Mfano kidogo, juzi nilihudhuria nikah mahali, sitaki kutaja mahali gani, lakini nilihudhuria nikah. Katika ile nikah, wakati baada ya nikah ishafungwa, akasema qabiltu tazwijaha wa nikahaha. Akanyuma kule mtu akasema sallu ala nabi, saleni mtume. Swala ya mtume hata kama ni story lazima ukisikia mswali mtume sallam, saleni mtume sallam. Yule mtu akasema sallu ala nabi, wallahi watu waliomwangalia kama ambaye kwamba ameharibu msikiti na najisi. Watu wageuka wamwangalia kama ambaye amejiharibia nguo pale katika kile kichaka kilichokaa. Anasema nini? Sallu. Hakusema fanya maulidi wala samai wala, anasema sallu ala jamaa. Sema jamaa, ndugu zangu, ikhwani, washangaa na mtu kusema sallu ala nabi ndani ya msikiti, wamshangaa kama kwamba ameharibu msikiti, ambapo wewe pale pale utakaa kando wakati watu wamswali Allahumma salli ala, wewe wazungumza na wasengenya ndani ya msikiti, hiyo huwa ni kwa ni munkar. Wazungumza biashara watu hapa Masjid Nur, tabarakallahu ta'ala amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala, utaona watu midomo imefungwa kama ambaye kwamba kumswalia mtume ni hatia. Kisha wale wale watu atazungumza na ndugu yake ama mwenzake pale kuhusu biashara ama kuhusu watoto wake, ile si munkar kuzungumza ndani ya msikiti, lakini kumswalia mtume afungue mdomo wake. Kaifa bikum idha raaitumul ma'rufa munkaran wal munkara sala ala nabi. Mmoja limwambia hivyo hivyo bana, asema nimwambia mwenzake, yani amehudhuria katika msikiti ule msikiti wakisema ile inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina, sasa akamwambia bwana mswalie mtume. Mimi si katika watu hao. Hebu fikiria maneno yako ya tafsiri, mimi si katika watu wa kumswalia mtume. Allah asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim. Wewe wasema si katika kumswalia mtume. Waona swala ya mtume watu wa maulidi, watu wa maulidi, watu wa bid'a, achana nao, lakini mswalie mtume wewe. Ndio Dajjal akaonyesha Kuwa kitu cha sawa ni bid'a, kitu cha bid'a akakuonyesha kuwa ni hakuna bid'a mbaya kama kuzungumza kwenye msikiti kuzungumza. Hakuna bid'a mbaya kama kupiga kelele kwenye msikiti. Wewe una bid'a kumswalia Mtume sallam, wewe una bid'a ni kusema tabarakallahu ta'ala amin. Aina aqulukum, akili ziko wapi? Mtume asema sallam, idha raaitumul ma'rufa. Atakuja mtu na jeneza hapa msikitini, shatokea hapa Masjid Nur, akasema mimi sitaki Allahumma salli ala Muhammad, mimi namsikia mimi, asema mimi sitaki babangu aseme Allahumma salli ala. Hii akili imekuwa brainwashed vipi? Ndio mara nyingine nasema mtu kufika hivyo lazima kidogo akili yake inapunguani. Wewe utasema vipi mimi sitaki Allahumma salli ala Muhammad? Wewe utaingia peponi bila mtume? Wewe utaswali bila mtume? Wewe waweza kutoa khutba bila mtume? Lakini kafiri na Dajjal ametaka kuone mtume wako ukamwona ni munkar, ukaona wewe wasikia leo ukasikia mtu amswalia mtume atajificha ficha, hata ile swala ya mtume ataogopa kuidhihirisha. Na ulama as-salaf wasema shi'aru ahlu sunnati wal jamaa, nembo na bendera na alama ya kutambulisha kuwa wewe ni ahlu sunna ni wewe wamswalia mtume mara nyingi, sallu ala nabi. Lakini Dajjal halali, yeye siku zote katika misheni yake kukuletea udanganyifu, kukubadilishia urongo kuwa ni ukweli. Yukadhabu fihi sadiq wa yusaddaqu fihi, anasema swala ya mtume ni sunna, aonekana mtu wa bid'a. Anayekataza kuswalia mtume ndio aonekana mtu wa sunna. Sisi tutakwambia tena sisi watu wa sunna, watu wa sunna hamswali mtume. La ilaha illa Allah rasulullah. Sunna gani hiyo? Nani mwenye sunna? Mtume. Kisha watu wa sunna sema sisi, mimi si watu wa kumswalia mtume. Sunna, wewe mtu wa bid'a potofu sana. Na hayo utaona kila kilicho sunna kikabadilishwa. Sisi tuileleka na wazee wetu watu watukuza kuzuru makaburi. Ijumaa ukienda makaburini ilikuwa kumejaa watu, wakijaa makaburini Ijumaa, Eid, watu waenda kuzuru makaburi. Na Mtume ndio alioamrisha, kuntu qad nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha. Leo ikawa kuzuru kaburi ni bid'a. Waitwa hawa watu wa makaburi, watu wa sunna wakaitwa watu wa hawa watu wa makaburi. Na Mtume akatumia mpaka salamu ya kwenda wapi? Maziarani. Leo tunaona mtu ana wazee wetu wakienda, lakini bana mimi hii nashaka nayo, yani ana wasiwasi kwenda hoja ambayo ndio waabudu kaburi. Mtume amekwambia enda ukazuru, na kama ziara yangu ina makosa njoo unirekebishie, mimi niko tayari, nitakupatia kinara na alfia uvae, wewe uniongoze katika ile ziara, nifanye ziara ya sunna. Kama unaona nafanya tawaf nikataze, kama unaona mimi nasujudu nikataze, njoo wewe tufanye ziara pamoja, usome Yasin, njoo toe salamu. Ama kusema mtu toa salamu kaburini, toa salamu, tuombee wale dua, nenda zako kisha. Lakini hata hiyo haipatikani. Mtu aona mimi nikienda kaburini nitaonekana nimekuwa katika watu. Kwa hivyo ikawa ahlus sunnati wal jamaa wakaitwa watu wa bid'a, watu wa bid'a wakachukua jina la ahlus sunna wal jamaa. Ndivyo wasivyo. Leo kila unayemsikia kwamba ni sisi ni sunni, huyo ndio bid'a mkubwa. Na yule anayemwita mwenzake bid'a, yule mtu wa bid'a ndio sunna. Kama kuna bid'a la ilaha illa Allah itatupeleka motoni, mimi niko wa kwanza kuingia motoni. Kama kusema la ilaha illa Allah ni bid'a itanipeleka motoni, mimi ni wa kwanza kuingia motoni. Na kama kusema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi ni bid'a itanipeleka motoni, mimi niko wa kwanza kwenda motoni. Na ambaye kuna mimi anifuate. Lakini ikiwa mimi kuacha kumswalia mtume itanipeleka peponi, sina haja na hiyo pepo. Sinafahamika vizuri. Ikiwa kuacha la ilaha illa Allah itanipeleka pepo, pepo ingia wewe. Kwa hivyo tusidanganywe na ibilisi na shetani na Dajjal. Wakati hautoshi na ya kuzungumza mifano ni mingi, lakini usiwe kudanganywa na haya. Udanganyifu ni Dajjal na majenti wake. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam katika akhiru zaman, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an, elimu Allah hatoiondoa kwa kunyanyua elimu ikatolewa kwenye watu, lakini yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, kwa kufa wanazuoni ndio elimu ina. Akasema hatta la yabqa fi nnas illa ru'usan juhala, watu wanazuoni watakufa, watabaki watu vichwa vya kijahili.
Fasuilu, wakaulizwa maswali, faaftau bighairi ilmin, wakazungumza fatwa bila elimu, fadallu wa adallu, wakapotea wao na wakapoteza watu. Nasema Mtume, wanazuoni watakufa, watu watachukua viongozi ambao kwamba watapanda mimbar, watakufurisha Waislamu, watatukana watu na watatoa fatwa bila ilmu, na watapoteza watu na watajipoteza wao. Kwa hivyo ikhwata al-iman, tuwe tahadhari sana na Dajjal. Dajjal ambaye kwamba ameweza kufanya baadhi ya Waislamu, mtu akaweza kumlinganisha Imamu al-Bukhari na Imamu al-Albani, Imamu Nawawi. Juzi naona mtu kitabu ameandika kitabu cha Imamu Nawawi. Kile kitabu akafanya katika fani ya utunzi, kuna mtunzi wa kitabu, kuna mswahihishaji. Yani kile kitabu amekwenda akaangalia zile nukuu akazirejesha katika source zake. Imamu Nawawi jina lake akaandika hichi kitabu kimeandikwa na Abu Zakaria Muhiddin An-Nawawi. Bas, hakuna fadilatu Sheikh wala al-Allama wala hakuna rahimahullah ta'ala mwisho. Kisha chini akaandika huyu mtu wa juzi wa jana, akaandika fadilatu Sheikh al-Allama alnani alnani karibu kadhaa fulani min fulan hafidhahu Allah ta'ala. Imamu Nawawi yake haina fadilatu Sheikh, haina al-Allama wala haina mwisho rahimahu. Huyu aloandika juzi mwanafunzi wa Dajjal, huyu ndo andikiwa fadilatu Sheikh na al-Allama, na mwisho wake akaongezwa hafidhahu Allah. Wallahi, na moja azungumza kuhusu Sheikh, sitakuta jina, asema hadha Sheikh, yeye apinga kila kitu. Hadha Sheikh barakatuna wa sayyiduna wa imamuna, na video asema wanastamtiru bihi sama, huyu shekhe wetu ni imamu wetu na ni sayyidi wetu, na kwa baraka zake tuonyeshewa na mvua. Huyu huyu ukisema Sayyidina Muhammad ana shida. Sijui wanifahamu vizuri. Shekhe lake ambaye yuko hai sasa amuita sayyiduna wa barakatuna wa imamuna man bimithlihim nastamtiru bihim as-sama, kwa mfano wao tuteremshiwa mvua. Kisha akazungumza, kisha akisema, ukimtaja Imam Shafi huyu huyu asema man Shafi wa Abu Shafi, nani Shafi na baba Shafi? Amdharau Imam Shafi, hata asema Imam Shafi. Wewe ukisema Sayyidina Umar ana shida, ukisema Sayyidina Muhammad ana... Sasa hii niambia, huyu mwenye akili iko hivi ama iko hivi? Wewe una shida na Sayyidina Muhammad, lakini huna shida na Sayyidina fulani uliomtaja wewe. Tumaliza maneno yangu na hii karatasi niliyoko nayo mbele yenu hapo. Katika manhaj ya Dajjal ni kueneza udanganyifu katika dini ya Kiislamu na dini zote, kuonyesha watu kuwa dini si njia. Katika Kenya yetu kulipitia mambo kadhaa na kadhaa. Karibuni kulitokea kitendo cha Shakahola, akashikwa yule akafungwa kwa uovu na upotofu aliofanyia watu. Hii ikaleta serikali yetu, tanuruhusu dakika 5 kueleza haya mambo. Serikali ikaandaa bill ambayo ndio hii hapa bill yenyewe. Bill hii ikaletwa, lengo lao na serikali yetu, Mungu ahifadhi, wasema lengo la hii bill ni kuregulate religious organization ama institutions, yani ili kusipatikane uhalifu tena kama wa Shakahola. Kwa hivyo tunaleta bill kueleta nidhamu katika taasisi za kidini. Bill kama hii ishaandikwa tayari, ishafanyiwa public participation ya kwanza, maoni yakaenda, ikapitiwa. Sasa hii imeletwa for the second time ya participation, ya public participation. Katika desturi ya katiba ya Kenya, huwezi kupitisha bill, lazima ifanywe public participation. Na hii bill itafanyiwa public participation kulingana na kaunti tofauti tofauti. Mombasa hapa tuambiwa siku ya Jumatano inayofuata Tononoka Hall, watu watakuwa pale wakitoa maoni yao kulingana na bill kama hii. Mimi sitokuambia naunga wala napinga, nitakwambia kaisome, na nitakwambia ama nitajiambia kama Waislamu wale experts wa Kiislamu ambao kwamba wajua law na wamesoma na dini, wakae pamoja watoe maoni ambayo kwamba ataweza kuifuata za Kiislamu.
Katika yale pengine maoni mawili matatu ambayo mnaweza kufahamu mimi kwa kizungu changu kichache na kwa haraka haraka, ni kuwa kutatengezwa Religious Affairs Commission. Religious Affairs Commission. Commission hii itakuwa na watu kadhaa ambao hawa ndio watakuwa final word ya kila kitu. Wakasema kutakuwa na mmoja Muislamu katika commissioners wale, mmoja Mhindu, mmoja Mkristo, sawa? Na kutakuwa na Attorney General pia atakuwa pale, kutakuwa na PS wa Treasury, PS wa Interior, na kutakuwa na chairperson atakayechaguliwa. Sasa Muislamu ni ngapi? Mmoja. Angalia udanganyifu wa Dajjal, eh? Mkristo ni ngapi? Sisi wajua Attorney General na PS hao watajua wawili na chairperson. Sana sana watatoka wapi? Sana sana watatokea wapi? Waislamu. Kwa hivyo tayari washakuwa favored watu fulani ama hawajakuwa favored? Tufahamiana vizuri sijui. Attorney General sana sana hatakuwa Muhammad Mukhtar. Sawa, atakuwa mtu fulani. PS wa Treasury na PS wa Interior na chairperson wa hiyo commission watakuwa ni watu fulani. Sisemi lazima, lakini most probably itakuwa hivyo. Kwa hivyo tayari kuna ubaguzi na upendeleaji upande fulani. Kisha katika jamii ya Kenya Hindu wana percent ngapi? Sizungumzi kupinga watu, lakini yafika hata 0.5%, hata 0.5 yafika. Waislamu wafika wangapi? Kisha ni sawa hawa pate mwakilishi mmoja huku mwakilishi mmoja. Ha? Waislamu kuna Sunni ambao ni sisi, kuna bid'a hao wengine, sawa. Kuna Shia ndio bid'a kubwa hao, sawa. Kuna Ithnashari, kuna Bohora, kuna kadha. Hawa wote wampawa mtu mmoja. Hiyo number one, concern ya kwanza hiyo ambayo wafai iangaliwe vizuri. Concern number two, kutakuwa na registrar ambaye kwamba atakuwa register misikiti. Hii misikiti lazima iwe registered under social societies, yani uregister msikiti kama organization. Kuregister msikiti lazima iwe na trustees. Hawa trustee lazima kuwe na watu ambao wana degree kadha na kadha. Imamu kama una degree utatolewa. Tufahamiana sijui. Katika hiyo trustee kuna religious leader ambaye aidha ni imamu ama ni clergy ama ni swami, hawa kwamba wanaongoza huko. Kama huna degree wewe out, imamu kwisha, kazi yako imekwisha hapo. Katika hiyo organization kutakuwa na registration of members. Huwezi tu kuja kuswali Masjid Nur hivi hivi tena. Wewe ni member ama si member hapa? Sijui kama nafahamu makosa, lakini kila taasisi itaregister members wake. Yaani wewe member wa Masjid Nur, basi kuna mazishi Marembo, wewe huwezi kuswali kule. Kuna mazishi Konzi, huwezi kuswali. Yaani kila msikiti utakuwa na members wake, na itakuwa na kila member na ID yake, akaa wapi, kazi yake. Si kitu kibaya kuregister watu, lakini wawe free, member huwa swali huku, swali huku, kuwa na data kitu muhimu. Wala mimi sisemi kitu na nia mbaya, lakini twafaa tuiangalie isiwe kututumika vibaya. Wakasema hii board of trustees watakuwa na tena ya miaka 3 ambayo renewable kwa mitatu mingine. Kisha after every financial year watapeleka report, kutakuja auditor, huu msikiti wenu imamu alipa pesa ngapi, mwadhini alipa pesa ngapi, pesa mliotumia, wakfu mnazoingiza, gift mnazoletewa. Kutakuwa na uangalizi wa pesa yoyote inayoingia na inayotoka. Kutakuwa na kuangalia mwafanya tax return ama hamufanyi tax return. Haya yote yako hapa. Ikiwa wewe ili uwe registrar wa msikiti lazima uwe na master, imamu degree, registrar lazima uwe na masters. Sasa hisabu Waislamu wangapi wana masters? Ina maana tayari registrar wingi watakuwa ni nani? Sijui tufahamiana vizuri. Hao registrar wingi watakuwa ni watu wengine. Walio na masters ni watu wa kuhesabu katika Waislamu, makadhi yenyewe hawatoshi.
Takuwa na watu wa masters wa registrar wa kurejista misikiti. Kwa hivyo na mengi na mengi ambayo kwamba yako katika bill kama hii. Ukitaka njoo nitakutumia soft copy, ukitaka chukua hii yangu. Lakini kama wajua ni mtaalamu, wajua wafanya nini, hii ikishakwenda bungeni, baada ya hii public participation itakwenda kwenye Senate ipite. Baada ya hapo utajua shamsema kuni. Kama wewe pengine khutba ijayo tambua degree iko wapi. Ufahamiana, huna degree, pisha mwenye degree azungumze. Alhamdulillah, nao degree yangu, sizungumzi kwa naogopa, lakini nasema kuwa hii ina maana wamesema, alhamdulillah, wamesema kuwa hiyo masala degree itakuwa effective 6 years from now, yani 6 years from ile bill kupitishwa ndio itakuwa angaliwa imamu na degree ama hana nini. Kwa hivyo hapa kuna mwito mkubwa, tujipange. Hii miaka 6 tuliopawa tutoe watoto wa Kiislamu wasome. Otherwise kama vile tuna walimu wa yari wa Kristo, ndio tukaswalishwa na maimamu wenye degree ambao sio Waislamu. Sina bora ya degree. Kwa hivyo tutahadharini. Hii zote ni katika fitna za Dajjal. Manake serikali wana haki, anaposimama mtu akachochea ugaidi akazileta hamasa kama hizo, lazima kuwe na regulatory board ambayo kwamba itajua kinachozungumzwa cha jenga ama cha vunja. Hawa wanaotumia mimbar vibaya pia watawekwa sawa, upande wa Kiislamu, upande wa Kikristo, upande wote kutakuwa na nidhamu. Lakini sisi tuwe part and parcel ya nidhamu kama hii, na wanasiasa wetu, wabunge wetu, maseneta wetu waonekane active, wachangie katika hichi kitu. Hii ndio mustakbali wa Waislamu sasa, inaitwa Shakahola Bill. Ikipitishwa hii, kama tumepata tumepata, kama tumepatwa tumepatwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atutoe salama. Mara nyingine wajua waweza kuwa mtu aleta kitu kwa dhamira mbaya, lakini Mungu akaleta ndani yake wepesi na lutfu. Kwa hivyo tutamwomba Mungu, Allahumma ij'al aqibatahu rashada, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Kwa hivyo huu ni mwito tena, tushikane katika hii bill, wewe ni sunni ni bid'i, tushikane tuangalie maslahi ya hapa, maana tutapingwa mimi na wewe sote. Hakuna hapa, hakuna kuzuru kaburi wala hakuna maulidi hapa. Hapa kuna msikiti wenyewe utabaki kama taasisi private, ama rasilimali za msikiti zote zitakuwa under commission kama hiyo. Alafu swali tunajiuliza, mimi sisi tuna Waqf Commission, sio? Sasa kazi ya Waqf Commission itakuwa nini? Kazi ya Waqf Commission itakuwa nini? Ikiwa wakfu za msikiti zitakwenda chini ya registrar wa misikiti, Waqf Commission itakuwa kazi yake itabaki nini? Itabakia. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.